Baadhi ya wanachama wa mfuko wa pensheni kwa umma PSPF mkoani Kagera wametoa wito kwa uongozi wa mfuko huo kuangalia maslahi ya wanachama wake kwanza kabla ya kujikita katika miradi mingine ya uwekezaji ikiwemo ujenzi wa majengo. Wanachama hao wameishauri PSPF kuwekeza katika miradi itakayosaidia jamii kuinuka kiuchumi na hivyo kugusa maslahi ya wanachama wake kwanza. Taarifa ya mwandishi wetu Charles Mwebea inafafanua zaidi.
Baina ya wanachama wa mfuko wa pensheni wa watumishi wa umma PSPF pamoja na maafisa wa mfuko huo, lengo likiwa ni kuelezea changamoto zinazokabili kila upande na kupata majawabu ili kuboresha huduma za mfuko huo. Baadhi ya wanachama wa PSPF wameelezea baadhi ya changamoto zinazowakabili ikiwemo kubadilika kwa kanuni ya mafao pamoja na uwekezaji unaofanywa na mfuko huo kutogusa maslahi ya wanachama wake.
Kwa nini tunaleta kanuni mpya ambayo itakuwa mwiba kwa watumishi wanaokuja au kizazi kinachokuja? Sisi kweli mtatukokotolea vizuri, lakini kanuni mpya kwa kweli itawapunja watumishi au wanachama watakaokuja kustaafu.
Wamewekeza sana kwenye majengo, na sisi vijana wetu hawana ajira. Tulikuwa tunaomba kama inawezekana, haya majengo yanapanga watu wenye pesa, wanafanya biashara na mambo mengine, wangewekeza kwenye viwanda na watu wetu wakapata ajira kwenye viwanda. Swala umaskini tungekuwa tunakabili kwa staili nyingi nyingi.
Juzi tumeshuhudia walimu wastaafu wakipewa mafao yao nusu. Ilikuwa ni kidumbwedumbwe, walimu wetu walizunguka na wakapewa barua ambazo zilikuwa hazionyeshi kwamba huyu mtu anapata nusu, je, kile kilichokuwa kimebaki anakidai lini katika mazingira yake?
Mmoja ya mambo yaliyolalamikiwa na wanachama hao ni kanuni mpya iliyoanza kutumika Julai mwaka 2014 ya ukokotoaji wa mafao, ambapo PSPF wanasema hilo ni agizo kutoka mamlaka za hifadhi za jamii nchini SSRA, na kufafanua kuwa uwekezaji unaofanywa na mfuko huo unazingatia vigezo kadhaa vilivyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania.
Kitu cha kwanza, usalama wa pesa ambayo inawekezwa, tunasema safety. Ya pili, tunaangalia issue ya yield, kwamba return ambayo tunaipata, je, return iko sahihi? Tatu, tunaangalia liquidity, kwamba je, in case ikatokea tunahitaji kulipa na kuna matatizo, watu ambao wamestaafu at a time kwa pamoja, tuna uwezo wa kulipa on time.
Aidha, wataalamu hao kutoka PSPF wameelezea tatizo la hivi karibuni la ucheleweshwaji wa mafao kwa baadhi ya watumishi waliostaafu serikalini kuwa limekwisha tatuliwa baada ya serikali kurekebisha baadhi ya kasoro zilizokuwepo. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.